Kwa jina naitwa Anastasia Deodatusi, mkazi wa Bwawani. Mimi nina changamoto, mume wangu amefariki tokea mwaka jana mwezi wa pili tarehe 2. Alikuwa anaumwa tumbo na nina watoto hapa naishi nao kama mnavyoona. Binti mmoja amefaulu, anatakiwa kwenda 5 Njombe, lakini sina pesa ya kumsomesha, na mwingine amefaulu yuko form 1 anasoma Mkundi Mlimani, anaenda kwa miguu, siku zingine anarudi kwa miguu. Sina pesa ya kumpa aende shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, watu mbalimbali wanayoniona, nilikuwa naomba msaada wa kumsomesha binti yangu, na kingine nyumba kama hivi hii imebomoka na mafuriko. Watoto wamenisaidia kujenga chumba kimoja. Hicho chumba kimoja tunaishi mama na watoto, binti anayetaka aende 5 na mwingine wa form 1 kidato cha kwanza anasoma Mkundi Mlimani. Kwa hiyo naomba wote mnayonitazama, naomba mnisapoti binti aende shule na pakulala. Kama chakula sina kwa kweli. Shamba tulikuwa tunalima yalikuwa ya serikali na mhangaikaji ndio huyo amefariki, na mimi siwezi nikaenda, na kwanza kule serikali wamechukua. Kuhusu mavazi tunapewa, mwenye moyo jirani anatoa nguo, napewa mimi, binti, mtoto. Kuhusu chakula tunapewa na majirani, na mimi mwenyewe naenda mitaani nafua kwa watu, nikipata kuhifadhi, nikipata kama mtu anahitaji kulima namlimia. Ndio maisha yangu ninayoishi. Sina kazi wala sina biashara yoyote inayoniingizia kipato. Na watoto watano, hawa watatu hawapo kutokana na tulivyopata na msukosuko wa kuvunjiwa nyumba hapo zamani na mtu mmoja alikuwa anatusumbua, Bwana Ngalea. Alikuwa anahitaji eneo ili anadai kuwa tuko barabarani kwake. Kwa hiyo alikuwa anakuja anatuvunjia nyumba. Kwa hiyo hawa watoto akasalambaratika, nikabaki na wawili tu, kwa sababu mimi nilikuwa maisha yangu naishi kwenye maboma. Mtu akijenga nyumba amepaua tu, mimi haina mlango wala dirisha, mimi nakwenda nalala na watoto na marehemu mume wangu. Mpaka mwisho tukaja tukarudi hapa. Baada ya serikali kutusaidia tukapata haki yetu, ndo tukarudi, ndo kutengeneza hiki kibanda cha chumba kimoja tunaishi.
Kwa upande labda wa ndugu zako.
Dada zangu wamefariki, mama yangu amefariki, baba yangu amefariki, ila nina wadogo. Lakini wadogo wenyewe ndo hivyo nao naona hawana, na ndugu wa mume ndo kama hivyo nao hawaji, siwaoni. Toka nifiwe hapa na mume wangu nahangaika tu na watoto, sioni daftari, sioni penseli, wala sioni ushirikiano wa aina yoyote, wala simu kupigiwa hakuna. Lakini kuhusu serikali ya mtaa sijawahi hata siku moja kuletewa chochote, ila mjumbe huyo mwanamke mmoja huyu niliyekuwa naye alishawahi kunisaidia, lakini wenzake sijawahi. Hapa nilichokuwa naomba serikali, Watanzania wenzangu mnayoniangalia, naomba mnisaidie chochote mlichokuwa nacho, au wale wenye kuguswa. Mimi namba yangu, mtu mwenye kuhitaji kunisaidia msaada kwa namba hii 0674 40 75 25. Jina litatokea la marehemu mume wangu Yola Mtipi.
Kwa majina naitwa Yasinta Yola. Nimemaliza form 4 mwaka jana katika shule ya sekondari Kingo na nimefaulu, naenda kidato cha tano, ila uwezo hatuna wa kusoma, nimefaulia mbali. Naomba serikali na watu wengine wanisaidie.
Umefaulia mbali shule gani? Sema.
Nimefaulia Mdabulo sekondari ambayo ipo Iringa. Ndoto zangu nataka nikisoma baadaye niwe mwanajeshi.
Mimi naitwa Rema Kauzeni, ni mjumbe wa mtaa wa Bwawani ambako anakoishi huyu mama. Kikweli mama huyu ana changamoto kama mnavyomuona, sababu nilimkuta akiwa analia kwamba mtoto wake kafaulu lakini uwezo kumsomesha hana. Basi nilimwahidi nitajaribu kukusapoti kwa kutafutia ambao watu wanataka kukushika mkono ili mtoto aende shule. Kwa uwezo wa Mungu amejitokeza waandishi wa habari, nikaona ni vyema nikawaleta kwao tukasikiza changamoto zake, na kweli kaleta changamoto zake kama mlivyomsikia. Na binti kweli ana uhitaji wa kusoma, anaonekana anapenda kusoma. Na kama Watanzania wengine mnaangalia, basi tunaomba tumshike mkono mama ili binti yetu aweze kwenda shule. Na kama itawezekana basi binti atolewe kule alikopelekwa, kwa sababu hata mama anafikiri itakuwa changamoto kumrudisha wakati wa likizo. Basi serikali imfikirie huyu binti, kama kuna shule za hapa karibu ambako Anakoishi mamake, na tutashukuru wakimrudisha hapa jirani. Tunaomba msaada.